Katika maisha utakufa lini hujui, utafia wapi hujui, utakufa namna gani hujui, na sio hoja yako. Hoja yako ni utaishi namna gani. Sasa Yesu anaposema nilikuwa mgonjwa mkaja kunitazama, hajasema nilikuwa mgonjwa ukaniponya, kwa sababu kuponya si kazi ya kila mtu, ni kazi ya madaktari, ni kazi ya watu wenye karama. Lakini anasema kila kitu ambacho kila mtu anaweza kufanya, nilikuwa mgonjwa ukaja kunitazama. Kumtazama mgonjwa karibu iko katika uwezo wa kila mtu. Na ndio maana akasema nilikuwa kifungoni ukaja kunitazama. Akusema nilikuwa kifungoni ukanitoa. Kutoa kifungoni ni kazi ya mawakili, wanasheria, kazi ya rais ya msamaha. Lakini kumtazama mfungwa iko katika uwezo karibu wa kila mtu. Niliona mgonjwa mmoja alikuwa na daftari, ukitoka naandika jina. Ni kama yeye alikuwa anasema nilisaidia watu wengi, ngoja nione waliokuja kunitazama. Mwingine alienda mbali, alikuwa na kamera. Wanaenda kumtazama, keti hapa, tupige picha, keti hapa. Anataka kumbukumbu. Waliomtazama akiwa anaumwa. Unajua ukiwa katika shida mawazo ni mengi sana. Utawafikiria. Unajua, ngoja nikwambie, kuna mateso ambayo tunapata kwa sababu ya mawazo. Mimi ukinipiga viboko vitano, ukampiga mbwa viboko vitano, mimi naumia kuzidi mbwa. Kwa sababu mimi nikipata shida nakumbuka shida zote nilizopata zamani, nazileta hapa. Nafikia naweza kupata, nazileta hapa, naumia sana. Kuna bibi mzee kule nyumbani Bukoba alikuja kwangu zamani sana. Akasema, Father, kama una magazeti ambayo hutumii nayaomba. Nikasema ya nini? Akasema ya kusokota tumbako. Sasa mama, unavuta tumbako? Akasema ndio. Sasa kwa sababu gani? Akasema, Father, nilizaa watoto watano. Wanne walishatangulia mbele ya haki. Mmoja alienda kupigana vita ya Tanzania na Uganda, hajarudi. Ikifika saa 6 usingizi unakosa, nakuwa na mawazo. Ni kama nataka kuniambia Father, sina mtu. Ni mimi na tumbako. Kundi la pili la sina mtu ni kundi la vijana. Kuna vijana wanatafuta kazi hawapati. Ukiwauliza shida ni nini? Father, sina mtu. Father, kama una mtu. Father, kama una mtu nisaidie. Sina mtu. Vyeti ninavyo ila sina mtu. Hiyo ndio lugha ya vijana nayoisikia, lugha ya sina mtu. Mambo yangeenda, sina mtu. Unataka kupandisha cheo kwenye ile vetting committee, unahitaji na mtu wa kupendekeza jina lako. Kuna watu wana uwezo, wana vipaji, wana karama, wana talanta, lakini wengine hawatoboi kwa sababu hawana hata mtu wa kutaja jina lao. Sina mtu.